Mwenye kuiua nafsi yake, amejiua nafsi yake kwa kujinyonga, na akaandika barua ambayo inaeleza sababu ya kifo chake, kwa nini amechukua maamuzi ya kula vidonge. Huyo anasaliwa na anaombewa dua, anaombewa rahma na anasindikizwa hadi makaburini, anazikwa. Wanaharakati baadhi yao kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao wameharamisha kumsalia yule aliyejinyonga kwa madai kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa kumsalia yule ambaye amejiweka kitanzini na akafa, bila kufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kumsalia huyo na akawaambia masahaba, sallu ala sahibikum, salieni mwenzenu. Kwa hiyo Mtume hakumsalia kwa sababu yeye ni kiongozi, na ni sunna kwa kiongozi kuacha kuwasalia watu hawa kwa ajili ya kukemea ule uovu wanaofanya, na si kwamba anaacha kuwasalia, yani haijuzu kuwasalia, la. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia msalieni mwenzenu, akasaliwa. Bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika masala haya, kama alivyoeleza Al-Allamatu Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, kwamba kiongozi ikiwa ataacha kumsalia na kumwombea dua kwa uwazi, akamwombea dua kwa siri, itakuwa amefanya vizuri zaidi,